Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck. Maybe you are sick, you are dumped at the hospital, and nobody is there for you. You can just reach me out. Your agent has blocked you. You can reach me out. They have to unblock you. You are their business. You've lost your loved one. You don't know where to start from. You can reach me out. I'll just give you direction. And then maybe you have your missing person. You can reach me out together with the Lucky Mum family. We can just help you trace your missing person. So I'm doing a follow-up on this lady, as well as creating awareness concerning the death of your sponsor. Because this lady, she's suffering because she didn't know what to do after her sponsor died. So huyu mwanadada anaitwa Sarah Okongo. Sarah Okongo went to Saudi Arabia 2021 November, and then akafanya kazi for 4 to 5 months. Her sponsor died. So when the sponsor died, the son of the sponsor, so alikuwa anafanyia mama. So vile mama aliaga, kijana wa hiyo nyumba akamchukua. I want people to understand what will happen. If your sponsor dies, you need to go back to the office, ladies, please. If your sponsor dies, you need to go back to the office. Hata mtu akiwa close wa hiyo familia, usikubali akuchukue. This is what happened to Sarah, and she's suffering now. But we are going to make sure that she has gotten the help that she needs. Once your sponsor dies, you need to go back to the office. You sign a contract afresh with a different employer. Ama you need to go back home. Najua kuna watu maybe ulikuwa unataka kufanya kazi, you go back to the office, you tell them now that your sponsor has died, you just make a new agreement in the office. Because of which is not easy, because you need the death certificate of your sponsor, of which some other families will not give you because they know you don't know your rights. So ikiwa vizuri, unaweza sema urudishwe nyumbani and then you go back, you start afresh from your country. Juu ikifika hapo unahangaika. So this Sarah, her sponsor died, the son took her, akafanyia kijana 2 years and 1 month, but for the last 7 months she has not been paid. And this kijana ambaye sasa ni boss wake anampeleka vile alimaliza kumfanyia kazi, yani ni mtu anamuuza, ni mtu ako na agency yake, so Sarah is there for free, anamuuza kwa boss 10 days, 5 days, anafanya kazi without pay. She tried to reach her agent in Kenya, Madam Grace of P-Trench. P-Trench ilikuwa inaitwa Grajoa, wakakuja wakabadilisha jina inaitwa P-Trench, na hakuwahi pata msaada. But saizi, yesterday I tried to share her information, but ako penye alikuwa ameuzwa tena for 10 days, walimwambia hawataki mtu mwenye anakaa for 10 days. Huyu jamaa alimpeleka kwa hiyo nyumba akadanganya ndiye ametoka Kenya. So hata ikama hana, so vile waliongea yeye akafika huko akanunuliwa uniform, wale watu wakadhani ametoka Kenya mgeni, kumbe ni mtu amehangaika, amefanya kazi bila malipo. So I'm just here because I just want to tujaribu kutafuta huyu boss na huyu Grace wa Grajoa. We try to reach them out. Wao ndio wako responsible for her travel na wao ndio wanaweza kumsaidia. Juu sasa tukinigiza Saudi Arabia, huwezi enda kwa nyumba ya mtu uende kubisha mlango. The only way what unites us ni hizi cases. If we try, wawili wajaribu boss, wawili wajaribu Grace, wawili wajaribu ofisi ya Saudi Arabia, we are going to get her. Right now sijui kama walimnyang'anya simu because I've tried her phone is not going through. Na hata kuna wenye wako Saudi Arabia niliwaambia piga hii namba because anatumia namba ya Saudi, hatujampata kwa mtandao. So we want to push it aweze kuonekana penye yako because huyo boss yako, huyo kijana huyo tajiri wake mwenye anamuuzanga kwa manyumba, I'm going to share his two numbers so that tuone if she can get help that she needs. Sasa unaona mama anahangaika. I don't know if I, for those maybe wanashangaa when this happened. I think that is the link. Yeah, that is the link of the video of Sarah Okongo. Huyo mama kwa hapo. Maybe kuna mtu amekuja saa hii na ajui ilikuwa aje. That is the link of Sarah and we want her to be rescued na alipwe pesa yake. So what ngoja ni share the numbers of Kenyan agency, Grajoa agency, Madam Grace, you have inaitwa P Trench. Inaitwa P Trench. Please, wacha tusaidie huyu mama. Kama uko Kenya unaweza kupigia huyu Grace. Inaitwa Grajoa, ilikuwa inaitwa Grajoa wakaibadilisha inaitwa P Trench saizi. Na zile namba zenye wanatumia ziko mara mbili. So I'm going to write them down: 0703780166 ama 0706 664 805. Hiyo ni Grajoa. And then we have huyu boss anaitwa Salma. Huyu Salman, huyu Salman ndio boss. Huyu ndio huyu boss wa Sara mwenye anamuuza manyumba na amulipi 7 months hajamulipa. Kazi yake ni kumzungusha kwa manyumba because na hata hakumnunua. Sponsor wake alishaaga. Sasa huyu mwanaume amemchukulia tu kwa mkono, hajai mlipa 7 months, ni kumzungusha tu kwa manyumba. This is his number. So if you happen to reach him, tell him we know what he's doing with that lady, kumuuza kwa manyumba without pay. Na hataki sasa, ana hata ikama. Amekuwa akifanya kazi, anampelekanga tu kwa marafiki zake, anadanganya ndiye ametoka Kenya. Wakienda kukaa na yeye kidogo, wanajua tu kumbe huyu mtu amekaa hapa kwa muda mrefu. Wanasema sasa wataki, wanataka mtu mgeni na alipwi. Unaona hizo siku zenye anafanya hawamulipi, so amekuwa akizungushwa manyumba. This is so sad, eh? 96658. Yeah, Saudi office. Naitwa Khalid Abdulaziz. 509. Yes. Yeah, so nimeweka hizo numbers hapa ya Bitrange. Bitrange, this is not their first case tunafanya by the way. Those people travel with Bitrange, wengi wao wameteseka sana. If you happen to go to my TikTok, wakati niliweka hiyo video ya huyu mwanadada anaitwa Sarah, watu wa Bitrange wako kwa comment section wanalia. Hiyo ofisi ya Grace huwa wasichana wao wanateseka sana. Hii ni kesi kama Lucky Mum Family, hii ni kesi ya tano tunafanya kwa hii platform ya Grajoa. So Grajoa ni kama waliona sasa imejulikana sana, wakabadilisha inaitwa P-Trench. Huyu msichana nilikuwa namuuliza, have you talked to your agent? Anasema agent wake anamblue tick tu. And that is exactly what happens by the way. Agent huwa anakublue tick. Ukimwambia uko na shida anakublue tick tu, unamtumia message anasoma na akujibu. So this is what Sarah has gone through for the last 7 months. Na sasa akasema tu like, mom, kama unaweza kunisaidia tafadhali, niko na watoto nyumbani. Na mama akilia, unajua kila mtu ako na ile uchungu anasikia. Huyu ni mama ya watoto.
Ameenda kufanya kazi, amefanya kazi 7 months without pay, na si ati anafanya nyumba moja. Hii kesi ya Sarah tunaweza kumshughulikia aweze kusaidika pia, ikuwe funzo kwa wale watu wengine. Kama uko na boss wako ameaga, tafadhali usikubali kuenda kazi yoyote kabla hujarudishwa kwa ofisi, upangwe kutoka kwa ofisi. Sasa huyu jamaa wa hii nyumba ako na agency yake. Sasa hakugharamika kuchukua Sarah kama mtu mwenye alikuwa amemnunua aende kumfanyia kazi, lakini akaona alikuwa anachunga mama yangu, mama yangu amekufa, wacha nimchukue. So amekuwa akimfanyia biashara kwa manyumba. Imagine, inauma sana. By the way, hakuna kitu kibaya kama saa ile unaenda kufanya kazi kwa nyumba ya mtu mwingine. Wale watu wa house to house, door to door wanajua kitu nasema. Unapata mtu hajai kuwa na mfanyikazi na anataka mfanyikazi for 10 days tuseme ama 20 days. Atakufanyisha kazi yenye utaacha kama ni usafi ya 1 year huko mbele. Unafanya bila kupumzika juu anajua uko hapa for number of days. So this lady amekuwa akifanyia huyu mzee hiyo kazi. So vile alimtoa kwa mama yake akampeleka kwake, ni kama anaenda kumfanyia kazi, akaanza kumfanyia biashara. Ile kazi yenye Sarah amefanya for these 2 years and 1 month kwa huyu jamaa inaweza kuwa imemnunulia hata gari mbili ama tatu. Juu ni ile yenye unaenda unafanya kazi bila kupumzika. Juu huendi kukaa hapo permanent. So huyu msichana amehangaika sana. Tafadhali, the Lucky Mum family, I know God has never disappointed us. If we try, we reach out to Grace. Hizi numbers zenye nimepeana hapa za Kenya. Sikuwa nimeweka nini hapo hivyo slash hivyo, lakini utaona tu hiyo ya kwanza imeishia 60 na ingine ikaenda kwanza 0706, 0703 na 0706. We try tumwambie huyu msichana anahangaika. So since yesterday alinipatia information, hajaonekana online, lakini yeye kutoonekana online ni kawaida yake kwa sababu anaconnectiwa mara moja tu kimungumungu, so amezoea kama akuangi online. Anakupatia information, akikuja kurudi tena baadaye unapata siku zimeenda. But we don't want to allow this one to continue going on. Kama kesi imefika mikononi mwetu, as the Lucky Mum family, we just get it na tunaanza kuifanyia kazi. So I'm just requesting the Lucky Mum family, if you are watching and you feel like hii kitu inauma, maybe ni Sarah leo, kesho maybe ni wewe, ama next ni is your neighbor or is your sister or is your mother. Yani kwa leo ni Sarah, but if we try to help, maybe hata wewe utapata msaada wako karibu, itakuwa rahisi wewe kusaidiwa pia next. I'm not praying watu wengine wapate shida, but najaribu yani I'm just trying to share, yani tujaribu kukuwa na utu kidogo, tujaribu tuone kama tunaweza kumsaidia huyu mwanadada. Tujaribu tu, huyu boss wake ni mtu mwenye anapenda kublock watu. The moment mnaona naleta namba ya boss hapa, ni ule boss anapenda kublock watu, but he can't block the 61 people. He can't. He can't block all of us. Atakuja kusema wa huyu mtu kumbe I thought hakuwa na watu wao. So you mean ako na watu wao? That is the only thing, that is the only support tunaweza peana. So some cases like this huwa zinakuanga ngumu, lakini we just try without giving up. Please, if you happen to text, kuna watu wanakuanga very cooperative. Once they do something, unapata watu wananitumia screenshot, anaambia Lucky Mum, ona huyu boss vile amesema, ona huyu office vile amesema. And then I want to tell people, if you're in Gulf, kuna watu wamejificha kwenda Gulf. Kuna watu wamejificha mpaka ukipatwa na shida unashindwa utaambia watu, ushtue watu uko Saudi Arabia. So unapata unavumilia mashida, but mwisho unaumia we mwenyewe. If you're in Gulf na huko umeambia watu wa familia yako maybe uko Saudi Arabia because unaona kama ni aibu, lakini ukiwatumia pesa yako inaonja tamu. Unafaa kuanza kuongea na familia yako, unawaambia penye uko and you share the information of where you are, you share the information of the office that you took you there, because most of the time watu wakinipatia kesi kama Lucky Mum, Sio kesi zote mimi naweza. Sometimes I share with the foreign affairs. I share, I also want to send people to NEA office, because once you go to NEA you have to be related ama uwe unajua huyo mtu. So huwa inakuwa vizuri, ndio maana unaona saa zingine nakwambianga unipee namba ya family member wenyu. So in case kikiumana, anaelekezwa anaenda NEA. So kama uko Gulf na hujawahi share information na watu wako or the group members, kwa sababu hata kuna wale wa group members watakuruka. Mtu atasema tu, "Ah, sio mimi nitakutafutia msaada," lakini mtu wa familia yako atakutafutia msaada. Nimeona watu wanakuwa na shida, unapata mama ni mzee ama baba ni mzee na hana hata picha yako, ajui, ukijaribu kumwomba details ajui. Nataka watu waanze kukua serious na maisha yao. Hata kama mzazi wako hana smartphone, jaribu kuandika vitu zako chini ama piga picha, patia hata neighbor waende watoe photocopy waweke nyumbani. Ikuwe tu rahisi so that ukiwa na shida, familia yako ikijaribu kuanza kukutafutia msaada inakuwa rahisi. So unapata tu hawana hata picha yako, wanajaribu zile za zamani, hazionekani vizuri na hakuna mtu atakujua na picha zako za zamani. Unaona? So kama uko Gulf na uko na shida, jaribu kushare information na wale watu wenye wanaweza kukupatia at least upate msaada. Because I saw somebody wrote a letter na akaipost kwa platform fulani, akasema, "Oh, I want this to reach to the lucky mom, anisaidie, niko hapa na hapa na hapa." Niliona watu wengine pia walituma screenshot. But sasa you also need to give all your details. Apart from kuandika tu barua, you also need to give your details, ndio inakuwa rahisi. So ikifika saa zile unataka kutafuta msaada, unaweza kunitafuta, yes, nimepata information, but unapata mimi sijui watu wa kwenyu. So inakuwa vizuri kama ungekuwa umeshare na mtu wa kwenyu ama ushare tu na mtu wa kwenyu, na kama unajua tu utakuja kukwambia like mama akusaidie, talk to one of your family members, umwambie hii namba ni ya mama mwingine anaitwa Lucky Mom, in case of anything umuulize. So itakuwa rahisi kwa sababu yeye atakuwa na details zako. Tuanze kufunzana, watu wajue vile wataishi. So ndio ukikuwa na shida unafuata vizuri. So like we have this the information of Sarah Okongo. Sarah Okongo tuko na kila kitu yake. I have everything. I have a copy of passport, everything. So hizi numbers, P Trench, we want to know that this lady, she's not going to get lost. Amekuwa akilia peke yake, lakini imefika saa yenye tutalia watu wengi ili aweze kupata msaada. Hii ofisi ya Saudi Arabia, jaribu kuwatafuta, waambie this lady, she has gone missing, but she has been working for 7 months without pay after losing her sponsor. So alichukuliwa. So ukianza kuapproach, kama ni ofisi, kama ni huyo boss, mwambie tunajua the business he is doing with the lady ya kumuuza kwa manyumba without pay. Hiyo kitu inauma sana by the way. Kama hujawahi enda Gulf, by the way, ufanye hiyo kazi ya door to door, unafanya kazi between 18 to 20 hours every day for 30 days, for 31 days, and then unakosa kulipwa. Kuna watu wanaishi vizuri, kuna watu wenye wanapitia shida. So like huyu ni mama amekaa for 7 months without pay. Nakwambianga inakuanga ngumu. Kama unaweza kufanya kibarua ya siku na mtu anakunyima ama ana postpone akulipe kesho, unasikia vibaya. Sembuse kazi unafanya 20 hours umesimama straight, alafu mtu anakosa kukulipa at the end of the month. Well, yeye aongei, anamwambia carry your bag. Hiyo ndio biashara amekuwa akimfanyisha for the last two years na 1 month. Anamwambia carry your bag. Anaweza kumwambia I'm taking you to the airport today, akimpeleka anampeleka mahali anafanya kazi. Ana order, anasema wasimpee wifi afanye kazi. Na huyu mama amekuwa akipitia shida mingi sana kweli. So ni ile tu uoga ya kunyamaza, maybe anasema tu juu sponsor wangu alikufa na huyu ndiye anaweza kurudisha nyumbani. So she trusted the wrong person mwenye anamfanyia biashara. Please, if you can't help this lady, you can share this video.
It can reach a destiny helper. Because kuna watu wanaumia behind the scenes, ukisikia unashangaa. But I want some things zifungue watu macho. Ujue tu sponsor wako akikufa hivi, usiwahi kubali kupelekwa kazi mahali popote. Urudishwe ofisini, ofisi kupange. Hiyo itakuwa sawa. Urudi ofisini, ofisi kupange. So that ndio usikuwe na shida. Sasa unaona mpaka ofisi wanashindwa kuingilia, maana hata hawajui sponsor alikufa lini, msichana amekaa bila kulipwa, inakuwa shida. But we also need to tell them now, if they didn't know, saizi wamejua the lady has been suffering, she's their client, ameteseka, amefanya kazi without malipo, sponsor wake aliaga, waanze kumshughulikia because hana ikama. Na ukienda ikama inachukuanga 3 months. The first 3 months ndio unatafutiwa ikama. Kuna watu wanakaa bila ikama, saa ya kurudi nyumbani pia inakuwa shida. But ikama inakuwa ni ya boss, anafaa kuonyeshana juu tu uko hapo legally. You are not hapo illegally. Na ikusaidie wakati unaenda hospitali. So huyu mwanadada yeye ana ikama. So hata unashindwa unaanzia wapi. But we need to push these people, we rescue this lady na alipwe, apewe haki yake. So guys, I just want to thank you for supporting what I'm doing like every day. God bless you so much. Msiailemewa hata kidogo na msiaikosa. We need to be there for one another. We need to stand for one another. We need to make this world a better place for everyone. Usingoje ati useme tu government itakutengenezea maisha ikuwe mzuri ama embassy itakutengenezea maisha ikuwe mzuri. We need to stand for one another as a brother and sister. As a sister and sister, you stand for one another, stand for your neighbor. So tusi expect like the government itakuwa inafanya kila kitu, lakini kama uko na uwezo wa kutuma text, Mungu amekubariki na mkono na smartphone, ama hata kama sio smart, hata kama ni kadude, you can make a call. Maybe your call will save Sarah's life. Maybe your text will save Sarah's life. So I just want to thank you so much for tuning in this show. Nataka kuambia kuwa nimeanza program ya mafundisho pale kwa YouTube yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, on survival tips in Gulf, in Saudi Arabia. Mostly I talk about Saudi Arabia so much because I was in Saudi Arabia. That is where I worked as a housemaid. Niko na hiyo experience. At least naweza kupatia advice yangu ya one bob. Maybe inaweza kukusaidia. You can choose to take it or not. So you can tune in to, let me share this link. Maybe it will take you direct to my YouTube channel. You can just subscribe and then you can share some of the videos. Kama unataka kujua maisha ya Gulf, I've done many videos there. You can go and watch. If you want mambo na gospel, we have done many shows of gospel shows there. You can just watch and get blessed. So ni wewe utaamua. So thank you so much for watching. See you in the next show.